Mimi nadhani mtu binafsi anapotoa kauli zinazovunja sheria na katiba, wao wanashtakiwa kwa majina yao. Yaani ifike hiyo iwe desturi, kamata peleka mahakamani kwa jina lake akadefine. Na hii sio mara ya kwanza, na hata tuna maamuzi ya mahakama rufani yanayoeleza jambo kama hili. Tulikuwa na kesi ya Pinda, wote mliona, wapigwe tu, mliona ilienda ilitolewa tafsiri. Tuliona kuna maamuzi mengi hata ya Jaji Nyalali yanaeleza vizuri tu kwamba jamani, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa mfano kauli zozote zinazochochea ujinai, yani kwa mfano unaposema mtu anapopanga maandamano, maandamano ni haki ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama unataka kupiga, kapige wale wabunge waliotunga sheria, sio mlaji wa ile sheria, kwa sababu kama unafikiri maandamano ni uhalifu, yaharamishe kisheria, jenga hoja, yaharamishe kisheria. Lakini sheria ikishasema kwamba chama cha siasa kinaweza kafanya maandamano, sio kwa sababu tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu hivyo watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni fomu bora tu ya kueleza, lakini ambayo watu wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahala kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano, na polisi hawaruhusiwi kujiingiza kwenye usimamizi wa shughuli za kisiasa, yani ile political democratic processes. Unaposema political democratic processes, ni zile process ambazo vyama vya siasa vimepewa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Hakuna kifungu hata kimoja kinaonyesha polisi anaingia wapi, isipokuwa tu ukisoma anayeweza kuambia labda polisi sasa hichi kiko beyond and over ni msajili, registrar. Sijamsikia mimi registrar akizungumza, kwa sababu registrar anajua hivi vyama ni vyake, anajua sheria hii ni yake, na anaweza akasema kwamba kwa mwenendo huu hii sio dhumuni la kile kifungu, kwa mwenendo huu sio dhumuni la kile kifungu. Lakini vile vile lazima uangalie object. Hawa Chadema wanalalamikia watu kupotea, wanataka kuandamana kwa ajili watu wanapotea. Is that unlawful object? Je, ile kutafuta watu waliopotea au kushinikiza kuandamana kushinikiza watu waliopotea, hatua zichukuliwe wapatikane au tujue wako wapi, ni kazi haramu? Sio kazi haramu, ni kazi halali ya kulinda uhai wa mtu ambao ndio jukumu la msingi la kwetu. Kwa hiyo tukijielekeza katika mfumo huo wa namna ya kuyatazama mambo positively na kuangalia kusudio, tutajiona kwamba nguvu kubwa iliyotakiwa kutumika ilitakiwa itumike kwa watafuta akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, akina Simon Kanguye, akina Soka na wenzake na wengine wote. Sisi tulitoa majina zaidi ya watu 84 na imeongezeka saizi. Kule ndo tupeleke nguvu, lakini huwezi ukapeleka nguvu katika kujaribu kumdhibiti anayelia bila kutafuta chanzo kinachomsababisha alie. Ya, kwanza position ya TLS tulishaitoa kwa maandishi. Tulishauri rais aunde tume huru ili iweze kusaidia kutafuta ukweli, kwa sababu hapa mlalamikiwa ni jeshi la polisi, na rais alisema polisi wampelekee taarifa. Sasa sisi tungemshauri rais na kumwomba kwamba azingatie au aone inafaa, kwa sababu wote tunataka majibu. Ni tatizo limetokea taifa nchini kwetu, watu wanapotea, lakini kila anayelaumu, na wametoka watu wametaja kabisa. Kwa mfano mwaka Mel Edgar ameeleza vizuri kabisa anamshuku nani na kwa nini anamshuku huyo mtu. Lakini mpaka sasa kwa nchi yote inayojali uhai wa raia wake, itakiwa yule mtu tayari tujue ni hatua gani za uwajibikaji zimeanza kuchukuliwa, kwa sababu yule ni mtu amekaa nao muda mrefu, amewasikiliza, ameeleza mazingira yote waliompitisha, vituo alivyokaa. Kuna yule Mwamlima, nadhani anaitwa Mwamlima wa Mbeya, yule TikToker, na yeye alieleza vituo vya polisi alivyokuwa akikaa na alivyokuwa akisikia akizungumza, na wakamtupa Igunga wakimwambia huko Kyela, wakampa 10,000 baada ya kumpiga na kumjeruhi.
Lakini sasa tunapojaribu kuuliza ni kwamba sisi maoni yetu kama TLS tuliyoyatoa ni kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna hali ya nchi kuumuka. Unajua tusidanganyane kwamba we are safe. Nchi ina umuka. Rais ana fursa kubwa ya kuunda tume huru itakayokuwa na credibility, yani integrity, ili polisi wakae kando, wao ndo wanalaumiwa. Lakini tuna wabobevu wengi ambao rais wanaweza wakamsaidia rais. Tuna majaji wastaafu, tuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu, tuna wataaluma wabobezi wako humu TLS, watu wa forensic na nini, ambao wanaweza wakasaidia kwenye haya mambo. Tuna viongozi wa dini, yani aunde tume fulani. Tuna wakuu wa polisi wastaafu, mpaka wengine walikuwa ni wakurugenzi kwa makosa, ni wastaafu na wabobevu, wamelitumikia taifa hili kwa uweledi. Iundwe tume ya namna ile, itoe taarifa. Tulishaona Kikwete alishawahi kufanya haya mambo ya kina nani Sabinus, wale waliouawa, wale wachimba madini, tuliona ilileta majibu na watu wakachukuliwa hatua kisheria, kwa sababu tunataka tupate majawabu. Sidhani kama ni vizuri sana mtu anayelalamikiwa kujichunguza. A monkey, Waganda wanaomsemiwa wanasema a monkey cannot judge an affair of the forest. Yaani nyani hawezi kupelekewa kesi ya mtu kushinda msituni, kwa sababu kwa vyovyote vile kule nyani ni kambini kwake. Kwa hiyo
Sasa Rais, hayo ndo mapendekezo yenu na mapendekezo pia ya Chadema na watu wengine, lakini rais ameopti kuwatumia hao hao polisi ambao wanatuhumiwa.
naam.
Maana yake ni kwamba mapendekezo yenu, mapendekezo ya Chadema na mapendekezo ya watu mbalimbali, rais hajaona kwamba kuna haja ya kuyachukua, ila yeye kapita kwenye jeshi la polisi lile lile linalotuhumiwa. Unategemea atapata matokeo aina gani?
Kwa kweli siwezi kujua tutapata matokeo ya namna gani kwa sababu sijaziona TOR. Unajua, ili ujue matokeo unaongozwa na terms of reference ambazo zitakuonyesha amefanya nini, wanaenda kuchunguza nini, ndipo utarajie kuona matokeo. Na rais tunamshauri, yes, ndo aliyopigiwa kura na Watanzania.
Ndio.
Yani ni mamlaka yake. Sisi ni washauri tu. Ana haki ya kupokea au kukataa, kwa sababu ushauri sio lazima ukubalike. Tunaposhauri ni kwa nia njema, yani nakuona kwamba huku ndugu yangu anakwenda, kama najua John ni kipofu haoni hilo shimo, nitamkataza kwanza kwa sababu kuna shimo, baadaye nitashika mkono nimrudishe. Ni yote ile ni nia njema. Lakini nikiona unaona na ninakwambia pale kuna shimo na ninaona unasisitiza kupita, Waswahili wanasema if a child cry for a razor blade, give it. Kwa hiyo mimi nachofikiri kwamba hatuwezi kumshinikiza rais kwa sababu ana mamlaka kikatiba ya kufanya kuunda tume, kuivunja tume, kuelekeza ofisi fulani ifanye hivi, kuivunja. Kuna mamlaka ambayo labda hata jaji kiongozi angeweza kuwa nayo ya kuunda corona court, kuchunguza vifo vyenye utata au mambo yanayohisiwa kuwa na vifo vyenye utata. Yote ni namna ya kufanya. Tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Mheshimiwa Jaji Mwaimu, ina fursa ya kufanya nayo kisheria na kikatiba, lakini tunachotaka kusema hatuwezi kumshinikiza rais afanye tunachotaka. Sisi tunaishia kushauri, na yale ambayo tunafikiri ni ya kisheria tukiona hayaendi sawa sawa, tunachofanya ni kwenda mahakamani. Ndivyo watu wanaoamini katika utawala bora wanavyofanya. Ukianza kushinikiza maoni, ule na wewe ni udikteta vile vile, kwa sababu kuna udikteta wa wachache na udikteta wa wengi. Udikteta sio lazima awe mchache, inawezekana wengi wana oppress minority au minority wanataka ku oppress majority, wote ni udikteta.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.